Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe 6 mwezi ni wa 12, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa mezani hapa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Basi gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, siku ya Jumapili ya leo, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba bado Simba 0 Plateau 0, tupo sana. Okay, naam, hiyo ni Plateau beat Simba ambayo game ilipigwa Desemba tarehe 22, Desemba 22 mpaka 23 katika uwanja wa Harare. Desemba 22, 23 katika uwanja wa Harare. Na Simba Sports Club ya fuzu kibabe, kinachofuata ni Harare kwa Maguli. Okay, naam. Hapa katika EPL leo Jumapili ni mechi itapigwa game kati ya Tottenham Hotspur vs Arsenal, ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku huko jijini London. Okay, hapa katika tunasema kwamba tunampiga mbabe wao Kaseke huyo atangaza hali ya hatari huko striker huyo wa Dar es Salaam Young African anasema tunampiga mbabe wao. Kaseke atangaza hali ya hatari. Huko napo tetezi za mastaa majuu nasema kwamba Van Dijk aanza matizi. Hiyo ni back hiyo, Van Dijk aanza matizi baada ya majeraha aliyokuwa katika ayapata katika michezo dhidi ya hiyo game la Everton iliyofanya mpaka apate upasuaji wa goti. Okay, kwa hiyo Van Dijk aanza mazoezi. Okay, inapendeza. Huku napasema kwamba Harmonize Sala ndiyo hiyo tena. Harmonize Sala ndiyo hivyo tena. Okay, Domi anawabipu Arsenal huko. Okay, naam, hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani inaanza kutujuza kwamba Calvert Lewin kutupia tena huko. Okay, ni wapi huko? Ni jijini London, hizo klabu za huko Calvert na huyo Lewin kutupia tena huko. Okay, huku chini kama Jose Mourinho, mbona mnalia? Huyo ni Mourinho huyo, anakumbuka tulikocheza mechi 4 ndani ya wiki moja, hakuna aliyelia wala kutusapoti kwenye jambo hilo. Okay, hiyo ni Jose Mourinho, kocha wa Arsenal. Big match leo Jumapili ni game la Tottenham vs Arsenal, ambayo game itapigwa leo Jumapili saa 1:30 usiku au manguli kabisa au miamba yo. Big match itakutana Tottenham vs Arsenal. Okay, hiyo game itapigwa saa 1:30 usiku. Naam, tukutane leo gazeti la Mwana Spoti, tuangazie gazeti la Spoti Leo. Spoti Leo mwanzo mwisho, kurasa zake za mbele kabisa pinatujuza kwamba Yanga tunaendelea pale tulipoishia. Taifa nayo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Asanteni Simba, mnaleta heshima. Aha. Hapa habari picha naona kabisa hapa, asanteni Simba mnaleta heshima. Hiyo taarifa utaipata pia hizo asante katika ukurasa wa 16. Habari picha tukimwona Bwali akipenyeza katikati ya mabeki wa Plateau, lakini wakimfanyia madhambi kidogo hapo, japo vijana Simba Sports Club jana mtuonyesha mpira mzuri ambao umeweza kuwaridhisha Watanzania. Dondoo mbinu 8 za kurejesha furaha mvuto kwa umpendaye. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 6 katika gazeti lako hili la Spoti Leo. Bashungwa waziri mpya wa sanaa na michezo. Huyo ni Bashungwa, waziri mpya aliopewa hiyo dhamana ya sanaa na michezo. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Tottenham vs Arsenal ni vita London kaskazini. Okay, habari picha hii hapo.
Tottenham vs Arsenal ni vita ya London kaskazini, hao manguli ya watani wa jadi wakikutana huko. Okay, watu maarufu waliopata kufukuliwa kaburini. Okay, taarifa pia utapata katika ukurasa wa 88, wa 8 na wa 9. Okay, watu maarufu waliopata kufukuliwa kaburini. Naam. Gazeti la Mwana Spoti leo ili mwanzo mwisho, kurasa zake za nyuma pia tujuza kwamba Garashi dau lake si mchezo. Okay, naam, hiyo ni Mwana Sport, hiyo ni Sport leo mwanzo mwisho. Hapa chini nasema kwamba asanteni Simba, mnaleta heshima. Habari picha hapo tukiona mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kufurahia jana Simba kuweza kufuzu kwa kuweza kutoka mbele kabisa na bao moja la ugenini waliweza kuliongoza kabisa kule kwao. Plateau wenyewe kutoka na bao moja la ugenini, na wana sisi Simba Sports Club kwenda kwao kule tukawapiga bao moja. Kwa hiyo tumeweza kufuzu kupiga hatua nyingine mbele. Okay, Namungo nao pumzi muhimu leo. Ni klabu ya Namungo anasema pumzi muhimu leo. Okay, wakaze. Naam. Tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tukianza na mahubiri ya Jumapili, itumie nguvu iliyo ndani yako kubadilisha hali yako. Okay, asante mtumishi. Kwenye habari, hakimu Mbeya matatani akidaiwa kumtoa mfungwa gerezani kwa udanganyifu. Okay. Naam, taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 3. Mwananchi bado tunalo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba baraza la mabadiliko, Magufuli akamilisha uteuzi wa mawaziri na manaibu, kukiwa na sura mpya zaidi ya 50%. Awatema manaibu waziri wengine Mpina, Kigwangalla, Zungu washindwa kupenya tena. Okay. Naam, kwa 46 idadi ya mawaziri wa manaibu mawaziri walioteuliwa na Rais John Pombe Magufuli jana, au ni 46. 26 ni idadi ya mawaziri wa na manaibu mawaziri wapya walioteuliwa kushika wadhifa huo. Alafu watano idadi ya manaibu waziri waliopenya kurudi tena kushika wadhifa huo. Alafu 6 ni idadi ya mawaziri waliotemwa ambao kwa sasa ni wabunge. Okay. Naam. Dr. Mwinyi akunjua makucha huko Zanzibar. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Profesa Safari aipa neno Chadema sakata la Mdee na wenzake. Okay, Profesa Safari huyo aipa neno Chadema sakata la Mdee na wenzake. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 6. Mti wa mtandao unavyokusanya wanakijiji kutuma kupokea ujumbe. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mti wa mtandao ambao kwenye hicho kijiji lazima uende pale ukapande uwe chini ya ule mti ndio unapata pale mtandao. Kwa hiyo kupokea wanakijiji kutuma na kupokea ujumbe ndio wanafika katika hilo eneo. Taarifa yake ndani zaidi unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Okay. Gazeti la Mwananchi upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Yanga yaishukia Ruvu Shooting kwa tahadhari. Okay, Simba nayo yafuzu kibishi. Simba itaanza ugenini kwenye raundi ya kwanza ya michuano hiyo dhidi ya Platinum ya Zimbabwe ambayo anaichezea Mtanzania Elius Manguri. Okay, inapendeza. Naam. Chini hilo gazeti tuangazie la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatupasha kwamba Majaliwa apiga chapuo kilimo cha bustani. Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa huyo ameza kupiga chapuo kilimo cha bustani. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe siku ya Jumapili yale kurasa zake za mbele bado tuko nalo, inatujuza kwamba baraza la mawaziri vigogo watemwa, sura mpaa za tawala. Vijana washamiri unaibu waziri. Kwa hiyo sura mpya za tawala, vijana washabiri unaibu Waziri. Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa pili. Asimulia alivyopata VVU siku ya harusi ya rafiki yake. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili wa simulizi. Bibi adaiwa kumuunguza mjukuu kisa kachana shuka. Okay, naam. Wazazi tuwe makini. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ibrahim Abramovich hana mpango wa kustafu. Hiyo ni Ibrahim Abramovich hana mpango wa kustafu. Yanga kazi kazi kwa Ruvu Shooting leo. Okay, Simba nayo yatakata ligi ya mabingwa sasa kukutana na Platinum ya Zimbabwe. Okay, katika raundi ya kwanza. Naam, tuachane na gazeti, tuangazie la Mtanzania Fikra yake nifu siku ya Jumapili leo katika kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kutujuza kwanza timu ya Magufuli, mawaziri 23 wapya 6, waliorudi 11, waliohamasishwa 3, waliohamishwa 3, waliopanda 3. Wizara mpya moja, walioachwa na kwenda kuwa wabunge ni 6. Kwa hiyo manaibu 23 wapya 17, waliorudi ni 3, waliohamishwa ni 3, walioachwa ni 8. Okay. Habari picha hii hapo kama unavyoona, ukinunua gazeti lako hili la Tanzania Fikra Yakinifu unapatia listi kabisa ya hao 8 na 8 kaingia na 8 katoka na 8 kapanda, basi utapata hiyo taarifa kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Okay, twende gazeti la Tanzania upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Mikel Arteta awatisha Tottenham. Huyo ni Mikel Arteta awatisha Tottenham. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 23. Simba kuikabili Platinum ni baada ya kuibwaga Plateau na kutua raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Okay, inapendeza. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili, kurasa zake za mbele kabisa pinatujuza kwamba kikosi kazi cha JPM, sura mpya za tawala, wengi ni vijana, ateua wabunge wawili awapa wizara. Ni Dr. John Pombe Magufuli. Habari picha hii hapo, tukiona huku kulia kuna sura mpya, waliotemwa wapo huku upande wa kushoto. Wizara mpya ya kisi ilani ya CCM. Okay. Naam. Habari Leo, gwiji la habari, kurasa za nyuma upande wa michezo la burudani hapa inatujuza kwamba Hoes timu atunukiwa tuzo. Aha, Hoes timu hiyo atunukiwa tuzo. Taarifa pia utaipata kwenye ukurasa wa 21. Simba kuivaa Platinum. Okay, naam. Yanga nao na Ruvu ni mechi ya kisasi. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African wakiweza kuchuana na hiyo nao manguli wenzao Ruvu Shooting katika ligi kuu. Sasa tuweze kuona nane na nane ataibuka kipaumbele. Raha za Namungo kuendelea leo. Okay, naam. Jamvi la habari tuweze kuliangalia hapa kurasa zake za mbele siku ya Jumapili ya leo linatujuza kwamba Neymar atoa ishara ya kuchezea timu moja na Messi msimu ujao. Okay, wafanyabiashara watakiwa kupanga bidhaa mezani kuepuka magonjwa ya mlipuko. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 6. Nandy naye afunga mwaka na korabo mbili za hatari. Okay, naam. Ni baraza la kazi hapo, ni baraza la kazi, wengi wabaki, waziri wachache wabadilishiwa, wengi watawala unaibu waziri. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4, wakiwemo wapya wakina Donath, wakina Profesa Kitila, kuna Mashimba Mashauri, kuna Profesa Kabudi, Godfrey Mwambe, Elias John Juma, Amwesi, Dr. Dames, hao ni wapya. Kuna wizara mpya pia, hiyo ni wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Hiyo ni Dr. Fauzi Ndugulile. Hiyo ni wizara mpya moja ambayo imeongezwa, wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Hiyo ni Dr. Faustine Ndugulile ndio kakabidhiwa hicho kijiti kabisa cha wizara mpya. Na waliobadilishwa alikuwepo ni Innocent Bashungwa, huyo ni wa habari, Na utamaduni, sanaa na michezo. Alafu alobadilishwa tena mwingine hapa ni Ummy Mwalimu, huyo ni muungano na mazingira. Okay, na mapinduzi ya kilimo nao, mapinduzi ya kilimo kwa mawaziri wakuu kwenye upande wa waziri mkuu aagizwa kuundwa mamlaka ya kusimama mazao, kusimamia mazao ya bustani. Pia kianzishwe kituo cha utafiti wa mazao ya bustani kama ilivyo kwa korosho, pamba na michikichi. Kwa hiyo kilimo hicho kwa sasa kimeajiri watu zaidi ya milioni 4, asema serikali imejizatiti kuhakikisha kilimo kinafanyika majira yote. Okay, inapendeza kwa mapinduzi ya kilimo nayo tunapata hapo. Sasa ukitaka kupata taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Ni nani na nani na imekuwaje, nani kapanda, nani kashuka, nani katoka, mabadiliko yote ukinunua gazeti la Jamvi la Habari unapata hizo taarifa kindani zaidi. Jamvi la Habari upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Nandy yafunga mwaka na korabo mbili za hatari. Okay, nako huko Simba Sports Club yasonga mbele, klabu bingwa za Afrika yatoka suluhu na Plateau AFC uwanja wa Taifa, sasa uso kwa uso na Platinums ya Zimbabwe katika mzunguko wa kwanza. Okay, tunawatakia kila la heri katika kuweza kupeperusha bendera hiyo ya Tanzania. Okay, naam, gazeti la Mzalendo siku ya Jumapili ya leo asubuhi na mapema mubashara, kurasa zake za mbele linatujuza kwamba miaka 59 ya uhuru, Magufuli aongeza heshima ya Tanzania. Huku napo waziri mkuu aagiza ianzishwe mamlaka ya mazao ya bustani. Okay, bado tuko na Mzalendo, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba baraza funga kazi. Okay, JPM walioliteua mawaziri 23 na mambo na manaibu wake, aunda pia wizara mpya moja. Okay, habari picha hii hapo. Kwa hapo kuna walioachwa, kuna sura mpya, kuna waliorejeshwa. Waliorejeshwa akiwemo na Ummy Mwalimu na wenzake hao, akiwemo kina Godfrey, kina Dr. Faustini, akiwepo na mama huyo Justa Muhangama, mama yetu yo. Okay, na walioachwa nao wakiwemo wakina George, wakina Anthony, wakina Mzungu, walioachwa hao kina Godfrey Pinda, okay, napendeza. Naam, hiyo ni jalada la Dr. John Pombe Magufuli. Mzalendo. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani siku ya leo ya Jumapili kabisa asubuhi na mapema, hapa inatujuza kwamba Simba yaweka rekodi Afrika, Moscow awalaza na viatu Plateau. Okay, maonyesho nao ya sanaa za ufundi hayo. Okay, yako njiani yanakuja maonyesho ya sanaa za ufundi. Yanga vs Ruvu Shooting ni mechi ya kibabe leo. Hiyo ni Dar es Salaam Young African wakikipiga nao manguri wao Ruvu Shooting, kwa ni itakuwa ni mechi ya kibabe siku hii ya leo Jumapili, Sunday. Okay, tuna gazeti ongeza la Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa, tukianza na upande wa sport na tujuza kwamba Simba set date with Plateau. That news can get on page 20. TCAA alive its new shortage plant to current service charters. Okay, anasema kwamba JPM enables cabinets pick new face, drops comes, drops some, promotes others. Okay, Mwinyi was involved, promises real reforms. Okay, that's the Dr. Mwinyi Hassan. So investors promises really reforms. Okay, now new year in horticulture industry backgrounds. Okay, that is the Kassim Majaliwa. AICT reforms in education peak pace. Okay, now when we turn it back, the Sunday news sports in the sports news sites, you say that Liverpool clubs fluctuates with the transfers. Simba set date with the Platinum.
Okay, na Dar es Salaam Young African face tricky Ruvu Shooting test. Okay, on 28 readers rested Da Moshi Tour Gather Storms. Okay, now Namungo here to finish of all Rabita 2 days. Okay, now the Citizen Sunday on Sunday, the Citizen on Sunday front page hapa inatujuza kwamba who sits at the tables. Okay. Okay, who sits at the table? We see the JPM there around just seated. A mixed bag for Magufuli cabinet. President John Pombe Magufuli has brought on 20 new faces into the cabinet, written on 13 old faces, two of whom were suffered. The president also named 23 deputy minister. Departure from the past when some minister had more deputy to ministers. Okay, that story you can get on page 2. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti yanakuletea siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, asubuhi na mapema mubashara unakuwa unapata hizi taarifa hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumapili njema na iliyo tulivu leo tukuka, bila kusahau leo ni Ruvu Shooting na Dar es Salaam Young African naliweza kujiri kabisa kikiwemo kikosi kazi kipya cha JPM, sura mpya za tawala, wengi ni vijana, ateua wabunge wawili awapa wizara. Okay, hayo ndio aliweza kuhiti, ikiwemo na klabu ya Simba Sports Club kuweza kuikabili Platinum ni baada ya kuibwaga Plateau na kutua raundi ya kwanza katika ligi kuu ya mabingwa Afrika. Okay, basi paka hapo sina la ziada, na watakieni Jumapili njema iliyotulia na iliyotulivu. Basi asanteni sana, bila kusahau hapo chini ya simu yako jamani, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku hii ya leo. Basi nisiweze kuwachosheni sana, basi maanake kila ninapozidi kukaa hapa kwenye kiti, basi nakuwa natamani kuweza kukujuza nini kinachotokea, ila sema kutokana na wakati muda wangu unazidi kunibana, basi bora niishie hapo na kuweza kuwatakieni Jumapili njema iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.